Naam, mtazamaji wa BMM kama kawaida yetu. Nadhani tunaendelea pale pale ambapo tulipoishia jana. Tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na wanawake ambao wanafanyia matukio katika bichi zetu mbalimbali za hapa jijini Dar es Salaam, na haya yamekuwa ni kawaida sana kwa vijana ambao mabichi boy wakiwatumia vibaya wasichana kwa kigezo cha kumaboya. Umeona bwana, na sasa hivi maeneo ya bichi, wazazi mwe makini unapochukua watoto zenu kwenda bichi, aidha mnavyoruhusu mabinti wa kike hususan kuanzia miaka 15 17, basi mjue kwamba huwa kuna vitu ambavyo vinaendelea katika maeneo ya bichi. Wadada kama hawa huwa wanafanyia matukio ya kuingiliwa kingono pasipo kupenda wao ili waweze kupona. Kama nilivyokuambia, huyu ni mdada ambaye jana nilikuletea video yake ambaye alikutwa na ile tukio la kubakwa maeneo ya bichi, na si kubakwa tu, manake aliingiliwa na washikaji wawili kwa sababu alikodi boya. Baada ya kukodi boya yeye kuogelea hajui, basi jamaa alimchukua na kumpeleka kwenye maji marefu, kwa sababu yeye jamaa kwenye kuogelea anajiamini, basi alinyosha naye, na baada ya kufika mbele alimforce mwanamke akamwambia, kama unataka nikurudishe chikavu basi nipatie mapenzi. Na yeye mwanamke kwa sababu anaona akiniacha huko naweza nikafa, yaani maka hafikirii kwamba hawezi kumwacha, maana maisha kawaida kwamba jamaa hawezi kumwacha yule mwanamke kwenye maji tu na watu wanamuona, lazima watamsaidia.
We Juma, chapu chapu.
Sasa kwa sababu mwanamke ameumbwa na akili fupi, basi yeye anaona huyu jamaa bwana anaweza kanibwaga hapa afu mimi nikakosa kurudi, aweza nikafa, unaona. Kwa hiyo akatokea kama ilivyotokea. Sasa hii video ina mwendelezo ya huyu binti ambaye tunamuona hapo. Huyu binti bwana, huyu binti bwana alikutwa na mambo mengi. Unaona jamaa pale. Sasa hapo jamaa anamchukua anamsogeza, na hata nguo alovaa wenyewe ukiona tu kwamba jamaa tayari lazima ile matamanio kwa mtoto mwenyewe ni mweupe mzuri, unaona jamaa anamvutia sasa kwenye maji marefu.
Juma, mbona Juma?
Lakini binti anaelekezwa, ila kama kwa mzito mzito anaambia kaa chini, lakini jamaa plani yake yote ampeleke katika maji marefu. Maana yake akimpeleka katika maji marefu, hilo robo hilo jamaa anadumbukia kwa chini na anafanya kitu chake, anamaliza, mwanamke atavaa nguo na hakuna atakayejua, atamrudisha nchi kavu, maisha mengine ataendelea. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea mara kwa mara sana katika bichi zetu kikweli. Na tumeona sisi kama BMM tusifumbie macho jambo hili, kwa sababu wanaokutwa na haya ni wanawake wengi sana ambao mambo kama yanatokea. Asante sana kwa kutazama.